Kutoka Kinondoni, Dar es Salaam bana, leo nimebidi nije kambini ama nije sehemu ambayo washikaji hao umekuwa ukiwaona kwenye uchekeshaji kupitia TV yako ya mkononi, yani kwenye mitandao yako ya kijamii, kwa kile ambacho wamekuwa kikifanya. Ni wachekeshaji ambao wao wote ukiwaona karakta yao inakuwaga ni ndutu ndutu ndutu. Sasa mimi kuna vitu nimetamani kufahamu, wanafanya fanya vipi kazi, mazingira yao ya kazi yakoje. So nimeamua kuwatembelea mahali ambapo wanafanyia kazi na utawafahamu wote kwa ujumla.
Mama, mama, mama. Kwema. Kwema afande.
Ewa. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nakimaanisha. Maudhui ya uchekeshaji ambayo wameamua kuyatumia wachekeshaji hao waigizaji yamefika mbali zaidi na kuanza kuleta ritani kidogo kwenye maisha yao.
Sasa hivi comedy imekuwa ajira na hela tunapata, japokuwa sio nyingi ile kama ambavyo wengine wanasema, ila hela ipo.
Walinieleza mengi sana wachekeshaji hawa, Ndutu aka Bishola Sinza, Mlewa, King Zito aka Askari pamoja na Esha Nchimbi wamefunguka simulizi ya maisha yao ilivyokuwa na changamoto katikati, lakini wao hawakutaka kuziona kama ni sehemu ya wao kukata tamaa. Simulizi iliyokuwa na vicheko ndani yake mpaka kiu ikanibana. Ikabidi niombe poo kwanza, ninywe maji, na si maji tu bali ni maji ya afya. Ninywe na maji kabisa.
Maji ya afya. Ehe. Maji mazuri kabisa.
Kuna mtu anataka maji? Tunaomba maji, wape maji kama kuna mtu asikia. Wanye.
Afya. Ehe.
Ewa, sasa hapa mambo yako sawa. Tuendelee na stori yetu. Zito ambaye amekuwa akiigiza kama askari amefunguka namna ambavyo amekuwa akiendesha familia yake huku akifanya kazi kwenye mazingira ambayo anaoigiza nao ni wadogo kwake kiumri, ila chemistry yao imekuwa haiyumbi hata kidogo.
Mimi nimekubali kushuka kuja walipo wao kwenye vimo vyao, kwenye umri wao, rika lao na lifestyle, kwa sababu si lifestyle yetu na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo sasa huwezi kusema hatuwezi tukaishi hivyo, masuala ya singeli ya nini ndio kilichopo. Kwa hiyo inabidi ukubali kukibeba kilichopo ili uende nao sawa.
Comedy kwao sio tu kazi bali ni sehemu ya maisha yao. Hawafanyi tu kwa kujipatia kipato bali ni sehemu ya maisha yao. Kila siku wanapoamka wanaiwaza comedy, wanawaza kuchekesha watu.
Yaani sisi comedy kwetu ni kama wito, Mungu alituleta duniani kwa ajili ya kufanya hichi kitu tunachokifanya.
Nisikumalizie utamu kwenye simulizi hii. Karibu uitazame we mwenyewe, karibu uwasikilize wenyewe wachekeshaji Ndutu aka Bishola Sinza, Mlewa pamoja na Kizito ambaye amekuwa akiigiza kama askari. Kutoka Kinondoni, Dar es Salaam bana, leo nimebidi nije kambini ama nije sehemu ambayo washikaji hao umekuwa ukiwaona kwenye uchekeshaji kupitia TV yako ya mkononi, yani kwenye mitandao yako ya kijamii, kwa kile ambacho wamekuwa kikifanya. Ni wachekeshaji ambao wao wote ukiwaona karakta yao inakuwaga ni ndutu ndutu ndutu. Sasa mimi kuna vitu nimetamani kufahamu, wanafanya fanya vipi kazi, mazingira yao ya kazi yakoje. So nimeamua kuwatembelea mahali ambapo wanafanyia kazi na utawafahamu wote kwa ujumla kuhusiana na sehemu ya maisha yao ambayo huyafahamu zaidi ya vichekesho vyao. Ndutu, unafahamika. Eh bana, inakuwaje?
Poa poa. Kwa Bwana, jina langu naitwa Emmanuel, sema jina la sanaa naitwa Mlewa.
Jina lako ni nani? Na wewe?
Jina langu naitwa Asia Nchimbi, ila jina la sanaa natumia Esha Nchimbi.
Majina yangu halisia ni Sospeter, ila jina la sanaa ni Sosrich.
Afande?
Mimi naitwa Saidi Kasim, jina la sanaa Zito. Yeah.
Aha.
Mimi naitwa Ndutu.
Jina lako halisi?
Ndutu. Mimi naitwa Ndutu J Ndutu.
Okay.
Kwa hiyo nikachukua tu hiyo Ndutu nikasema na wazungu inabidi wajue majina yetu ya asili.
Safi, ni sehemu nzuri kutumia majina yale yale asili, hata sisi tumekuwa tukiongea hiyo sana. Kazi yenu ya sanaa, nani alikuwa ndo muhimili, ndo nguzo, ndo wa kwanza, ndo alikuja na wazo kwa hiki ambacho mnakifanya?
Wazo nafikiri ni mimi. Kwa sababu before hao walikuwa wanafanya, nilikuwa nafanya Mlewa pamoja na Zito. Walikuwa wanafanya wenyewe, walikuwa waongei. So mwaka jana ile kwenye tuzo za Tanzania Comedy Awards, kwenye vile vikao vikao tukakutana. Sasa mimi nilikuwa na idea za kama yani zinataka kurelate na zao za hivyo kukamatwa. Nikaona kama wenyewe wanafanya vile na mimi nikifanya huku Itakuwa ni kama tunakopiana. Kwa hiyo ni bora tuje tuungane, tufanye kitu ambacho kwa pamoja tukapata kitu strong kabisa. Kwa hiyo nikawacheki nikamwambia bwana mimi na idea kama zenu. Sasa nimeshindwa kufanya peke yangu kwa kuwa na nyie tayari mnafanya, mnaonaje tukaungana tuweze kupata kitu noma? Wakasema poa basi utakuja sisi kuna sehemu ndo tunashutiaga. Kwa mara ya kwanza nimekuja hapa, wenyewe nikawakuta formula yao ni ya kufanya bila kuongea, watu wa international. Nikamwambia sasa hivyo mtachelewa kibongo bongo hapa. Tuongeeni, Waswahili sisi tunapenda watu wa hivi. Wakawa kama hawaamini. Siku ya kwanza ile tu ikabidi washuti na mimi kama kuniridhisha fulani, si unajua. Sasa tumeshuti kuweka hivi, vitu vikaanza kuondoka, vimeondoka. Tokea hapo ndo tukaanza sasa kufanya pamoja, tukajikuta tumematch energy, nguvu ya kufanya, yani unaona speed wote tunafanya kama vile hatujawahi toboa, hamna anayetujua. Kwa hiyo ikabidi tuanze kupush hivyo mpaka leo.
Zito Afande ambaye nimemwona mwenye ndevu.
Yes, ndio afande wa kwanza ambaye ana ndevu serikali imemkubali. Yeah.
Hukuona wazo lake kama linaweza likija kuwaletea machangamoto kwenye issue za kimaslahi?
Hapana, unajua maslahi ni kwanza, ukishaanza kuona hivyo basi wewe una changamoto zako binafsi. Kwa sababu mimi naamini kwenye ushirikiano. Vijana ni vijana wadogo kwangu, lakini nakimbizana nao wenyewe sasa. Ina maana cha kwanza unatakiwa uamini kwenye utendaji kabla ya maslahi. Alafu maslahi unaweza kukuta kumbe mimi nilikuwa sipati maslahi, ila maslahi yangu yako kwa Ndutu au yako kwa Mlewa. Ndio maana watu wanapokuwa wanafanya kitu kwa pamoja kuna kutegemeana. Ina maana mimi nitapata maslahi kupitia huyu na yule na huyu na huyu, na wao watapata kupitia mimi. Kwa hiyo ile combination ile inaweza ikakupa maslahi makubwa zaidi kuliko ungekuwa mwenyewe peke yako.
Mlewa, wewe ulikuwa unafanya mwanzoni, tofauti umeionaje mlivyokuwa mnaanza mwanzoni na baada ya kushirikiana na Ndutu?
Mwanzoni tulikuwa napiga mimi na Zito za vitendo zaidi. Sasa alipokuja bwana Ndutu kidogo kaleta utofauti. Yaani utofauti umekuwa mkubwa na watu wametupokea wengi. Umeona tofauti na zamani ambazo tulikuwa tunafanya.
Kipi kimeongezeka kama kubadilika baada ya muunganiko wenu?
Tumepata mashabiki wengi tofauti na mwanzoni ambao tulikuwa tunafanya mimi na Zito bila za kuongea, na watu walijua mimi na Zito sio yani tumetoka labda yani tumetoka nchi ya majirani, maana tulivyoposti za kuongea watu kwenye comment pale, hey, kumbe hao ni wabongo hao si nini nini nini. Yani kuna vitu fulani vimeleta mabadiliko.
Wewe ambaye wanakutazama, ushiriki wako ulikuwaje mwanzoni? Uliwakuta tayari wameshaunganika kama na wewe ulikuwa kwenye mpango mkakati?
Mimi niseme labda nilikuwa kwenye mpango mkakati. Kwa sababu wakati Ndutu anakuja tulianza kwa pamoja. Kwa sababu mimi na Mlewa tumefahamiana muda miaka kama 6 nyuma. Tulikuwa kwenye kikundi cha sanaa wote, tumekuwa huko wote mpaka mwenzangu akapata nafasi ya kwenda kwa mkubwa Joti. Mimi nikaendelea kufanya, kuna muda nikastop hivyo, lakini tukaja kukutana tena tukaendelea kufanya. Kwa hiyo wakati wanakuja au wakati anakuja Ndutu, mimi na Mlewa tulikuwa tayari tupo kwenye, yani tulikuwa tayari tupo ndani, yani tunafanya kazi. Kwa hiyo Ndutu alipokuja tukaanzia pale tulikoishia. Yeah.
Na mwanafunzi?
Mimi bana niliwakuta washaunganika tayari. So nakumbuka siku ya kwanza kuonana na hili kundi au na hawa watu ilikuwa ni tuko location. Unaona eh? Sasa kukawa kuna uhaba wa watu kuongezeka, kulikuwa kuna clip ambayo itakuwa ifanyiwe. So jamaa akasema, "Oh jamani, twendeni huku tukashuti bana kipengele changu." Unajua ile nataka watu kadhaa. Kwa sababu ndio wakawa mwanzo wa kufahamiana nao. Ya, kwa hiyo nilipomaliza ile clip, sio kama tu nikamaliza afu nikaondoka, ndio ikawa moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa kama familia.
Kuwa na ni sehemu ya familia na hichi ambacho mmekifanya. Kwenye historia yako ulielezea vile ambavyo una elimu lakini ukachagua kuwa comedian. Ulikutana na wenzako tayari walikuwa na mlengo huo kwamba na wenyewe ni watu ambao walisoma lakini wakaamua kujiajiri kwenye hiki, ama wao ulikuta tayari ni comedians, kwa hiyo ukaona hapana, mimi elimu yangu niweke pembeni niendelee na hii.
Sawa. Sasa mimi ndio nina elimu lakini target yangu kubwa sana ilikuwa ni kuja kuchekesha. Yaani ni kitu ambacho nahisi nimezaliwa nacho, ni kitu ambacho hata nikiwa nafanya na ndo kama starehe. Kwa hata wenzangu nimevyokutana nao, si huyu hajasoma.
Mlewa kabisa.
Mimi sijasoma. Mimi sio mwongo.
Umesha elimu gani?
Form 2.
Ilikuwaje ukaacha shule?
Ada.
Oh, ehe.
Anajifanya MBOSSO.
Sio kwamba wewe vitu vilikuwa vipande.
Hamna, kwanza mimi nilikuwa nacheza ngoma kipindi hicho. Kuhusu comedy, maigizo nilikuwa sifikiri kabisa. Nilikuwa mcheza ngoma.
Alikuingiza na Njoti au?
Kibiwi.
Ndo aliona kipaji changu akasema, Mlewa, hebu fanya kitu fulani. Maana kanisani kulikuwa kuna mashindano fulani hivi. Kwa hiyo wasanii, yani watu tulikuwa wachache. Kwa hiyo mtu anacheza ngoma anatakiwa kuigiza, anaigiza atakiwa kuimba kwaya nini. Sasa mimi nilikuwa nacheza ngoma sana. Nikamwambia mwalimu, bwana mimi huku siwezi kucheza, siwezi kuigiza. Sasa utaigiza hivyo hivyo. Kwa hiyo nikapanda kwenye stage pale, kila nikiigiza watu wanacheka. Kila sasa yule mwalimu ndo akaona kile kuna kipaji fulani ninacho. Akasema Mlewa, hebu fanya kitu fulani. Ndo hadi leo nipo na kaka yangu Joti pamoja na timu yangu Ndutu, Zito nani.
Na unajigawa vipi? Kwamba uwe kwa timu Joti na uwe timu Ndutu.
Najigawa na ratiba zangu mwenyewe.
Okay. Sawa, Henry ulikuwa unamalizia kwenye upande wa elimu?
Kwa hiyo nikakutana nao na Zito pia hajasoma.
Nitamkamata hapa hapa.
Ya, hivyo wamesoma, lakini yani uzuri wa sisi tunavyokutana hapa, kila mtu vya kwake anaviacha. Yani tunasema tunakuja kushuti. Zito ni mkubwa kwetu, yani Zito anaweza hata kutuzaa. Lakini tunavyoishi naye na anavyoishi na sisi, yani kama vile wote tumezaliwa mwaka mmoja, tunataniana, yani ndio maana kazi inaenda, anatuvumilia. Tukishamaliza kushuti ndo mdogo wangu. Sasa pale ile haifai kwenye maisha, ile inakuwa 1, 2, 3. Kwa elimu yangu mimi naiacha, Zito kubwa wake anauacha, huyu Mlewa kwao anapaacha. Tukikutana ni watu ambao wote tunafanya kazi kama vile ambao tunatafuta followers 10,000, yani tunajifanyaga kama hatujulikani. Kwa hiyo tuna push kwa pamoja tukiamini one day tutapata kile kitu ambacho tunakihitaji.
Safi. Zito, unawezaje kumanage kudeal na vijana wadogo ambao kiukweli umri umewapita na kitu mnachofanya ni uchekeshaji ambacho huenda kikaa kina masiara mengi sana?
Kitu cha kwanza kabisa ili ufaulu kwenye maisha unatakiwa ujue tabia za watu. Kwamba Ndutu tabia zake ni hizi, nikifanya hivi nitamkwaza, nikifanya kwa sababu gani? Mara nyingi wakubwa huwa ndo wanaanza kuwadharau wadogo, alafu wadogo wanarudisha kile walichopewa mara nyingi. Kwa hiyo ukimheshimu ukamchukua vile alivyo, the way kuna mapungufu fulani haya ya kawaida, tutarekebishana taratibu. Kwa hiyo mimi nimekubali kushuka kuja walipo wao, kwenye vimo vyao, kwenye umri wao, rika lao na lifestyle, kwa sababu si lifestyle yetu na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo sasa huwezi kusema hatuwezi tukaishi hivyo, masuala ya singeli ya nini, ndio kilichopo. Kwa hiyo inabidi ukubali kukibeba kilichopo ili uende nao sawa. Na nashukuru kusema ukweli, tumejikuta tunakuwa vile ambavyo Ndutu amesema kwamba wote ni kitu kimoja. Tunacheka, tunapiga story. Nje ya hapo sasa ushauri na nini ni baadaye, lakini tukiwa kwenye kazi mimi nakaa natulia na wasikiliza, wananipa idea, bwana hapa kaka tutafanya hivi hivi, okay, haina shida. Unaonaje tukiongeza na hiki? Hicho sawa au hicho hapana. Tunaweka sawa, tunashuti, mambo yanakwenda. Yeah.
Na familia yako mnavyokuwa mchekeshaji, baba unayetoka nyumbani, una watoto ngapi kwanza?
Mimi na watoto wanne.
Umri wa kwanza na umri gani?
Wa kwanza ni mkubwa kabisa, binti nimeozesha, alizaliwa 2004.
20 na kitu na karibu si ndio?
Yeah.
Na wanaonaje baba mchekeshaji anaenda amka asubuhi anaenda kushuti vichekesho?
Kwanza kitu cha kwanza, unajua kuna vitu watu zamani hii sanaa ilikuwa inachukuliwa ukiwa mchekeshaji, yani kama mtu ambaye ulishapoteza kila kitu. Huna elimu, yani huna chochote wewe kwenye maisha, umefeli ndio unakimbilia kule. Lakini ni namna ambavyo ilikuwa inafanywa kwa wakati wake. Ila sasa hivi uchekeshaji na vitu vingine vinavyohusu sanaa ni ajira tosha kabisa, yani imejitosheleza na watu wanaheshimika, wanamiliki nyumba, gari na vitu vingine. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza kabisa kwenye familia yangu, kwanza ni yule mtu ambaye siwezi nikakaa na familia yangu tukaanza kuangalia comedy. Yaani mimi nikirudi watoto wanajua kabisa baba amerudi. Huyu anayeongea hapa ni baba, sio mchekeshaji. Yaani anayeongea hapa ni Saidi, sio Zito. Zito ni mchekeshaji. Saidi ni huyu tuliye naye hapa ndani. Kwa hiyo sina namna ya huu wakati ni ngumu sana kulea. Yaani nyakati hizi zamani mtoto akizaliwa anazaliwa tayari ana adabu. Yaani akizaliwa tu. Lakini sasa hivi anazaliwa tayari ashapungukiwa. Kwa hiyo mzazi unatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo usipokuwa makini ukiteleza kidogo tu amepotea. Umeona? Kwa hiyo lazima nisimame katika ile misingi ambayo mimi nililelewa, sababu mimi siri moja, mzee wangu alikuwa mwanajeshi. Kwa hiyo namna ambavyo tulikuwa tunalelewa pale nyumbani ndo kitu ambacho ndo mentality niko nayo hiyo, na mimi ndo nawalea hawa ambao niko nao.
So character ya polisi unaifanya vizuri kwa sababu ya mzee alikuwa mwanajeshi.
Hapana, kwanza mimi ni kazi ambayo mpaka kesho nawaogopaga. Yaani sina urafiki nao. Na watu wanajeshi, polisi wengi sana, lakini wengine nawaambiaga, unajua mimi nikionaga, yani kwa mfano hapa wakipita polisi labda wengi wengi wamepita au wanajeshi wengi wengi, hiyo siku lazima nitaota.
Kabisa. Yani na vitu leo nawaambia ukweli, na vitu vitatu ninavyoviogopa. Uniform za askari
Hilo umevaa.
ni kuvaa haina shida. Yaani nikivaa hivi sina, nikiwa mimi sina tatizo. Polisi, wanajeshi na Wamasai. Yaani ikitokea wamepita wengi wengi ile. Wamepita wengi wengi, hiyo siku lazima niote tu. Yaani naota ugomvi mkubwa sana mimi nao watu.
Na kwa Masai sasa unaogopa nini? Na hao wanajeshi pia unakuwa unaogopa nini? Kama wao wanapita tu na mambo yao, wewe unaogopea nini?
Unajua mimi nafikiri ni aina fulani ya yule mtu ambaye na kuna kitu nakihitaji kiwe, alafu kwa dunia tulionayo hakiwezekani. Yaani ni mtu ambaye yani nilishazoea kwamba wanajeshi ni watu wa vita, polisi, kuna askari labda hivi wakikamata raia labda wamempiga na nini. Yaani ni yule mtu ambaye nafsi yangu ni ile inataka vitu vipole, vitu vya utulivu sana. Na Wamasai kuna siku naona amepandisha moyo akakata sikio la mwenzake. Yaani kuanzia hapo yani sitakagi kuwaona kabisa. Yaani natamani nikiwaona tusalimiane, wapite waondoke zao. Kwa hiyo hivyo vitu ndo vinanipaga shida sana.
Okay, na kuvaa uniform haija kuletea shida yoyote, labda aina ya uniform unazozitumia maybe unaweza ukasema zinafanana na za polisi au labda hazitumiki matumizi mazuri, ama ni taratibu umezifuata ama imekaje?
Kwanza mimi nashukuru hizi hazijaniletea shida, na pia wanavyodai, maana na washikaji ambao ni askari niliwahi kuuliza wakasema uniform zetu sisi haziko hivyo. Lakini pia hata kama zingekuwa ziko hivyo, matumizi yenu, kwa sababu nishaona klipu zenu nyingi mnaelimisha. Hata kama ikitokea changa, hatujawahi kuona askari yeye ndo amefanya uovu ndani ya klipu zenu. Tunaona anafanya vitu kwa usahihi, na hata klipu zetu nyingine wanazichukua wanazitumia kwenye magrupu yao kama mifano. Na kuna nyingine mpaka mtandaoni tunaona zimerushwa, wanatumia mifano ya vitu tunavyofanya. The way tumechagua kwamba sisi tunatakiwa tuwe waelimishaji, sio waharibuji. Yeah.
Ndugu yangu, umeanza kuona maslahi kwenye kile ambacho nakifanya, yaani kwamba na hii mtu akija akitokea akasema wewe ulikosaga ada, mimi nakupa ada, rudi form 2, rudi shule sasa hivi kasome, ama uendelee kuchekesha.
Bora nichekeshe. Shule ngumu brother. Shule ngumu.
Na ndio maana uliacha form 2. Kwa hiyo uliacha kwa sababu ni ngumu.
Hamna, niliacha kabla sijaingia kwenye sanaa. Kipindi hicho hata kwenye kucheza ngoma nilikuwa bado. Niliacha hadi alikata brother. Maana unajua shule ambayo nilosoma kidogo kilikuwa kiwango kilikuwa kikubwa.
Lakini matokeo unayaona, yani hicho unachokifanya kinakulipa, kina return
Ya, kinalipa, kinalipa.
fedha au maarufu.
Fedha, umaarufu, vyote.
Swali hilo nikikuuliza unasemaje?
Kwangu mimi kusema ukweli, toka nimeanza sanaa mpaka hapa nilipofika, labda nilipokutana na hii familia yangu ndo nimeanza kuona matunda ya ninachokifanya. Ila hapo nyuma kwa kweli hapana. Ila kwa sasa hivi naweza nikasema Mwenyezi Mungu mkubwa, familia yangu hapa wanashirikiana na mimi bega kwa bega kuhakikisha nafikia yale malengo ambayo nahitaji kuyafikia. Ya, hawajawahi kusema labda wewe ni mwanamke. Maana walikuwa na uwezo wa kusema mwanamke kaa huko, sisi tunataka tufanye si nini. Au walikuwa na uwezo wa kushuti na wanawake wengine ambao ni wako wengi, wanawake wanafanya comedy nini, wadada, lakini wao wakanichagua mimi. Ukiangalia kwenye hili kundi mimi peke yangu ndo mwanamke, wakachagua kufanya kazi na mimi. Sio kwamba najua sana, ila ni kwa sababu pengine kuna vitu ambavyo wao waliviona kwangu ambavyo wao pia vinaweza vikawasaidia kufika mbali, na kwa pamoja kama hivi tunashirikiana. Kwa hiyo kusema ukweli, muunganiko huu kwangu mimi kisanaa umenipa faida kubwa sana.
Nice. Wana hawatumii advantage kwa sababu ni mwanamke, waanze kusema tuna sini za usiku, tunasafiri, tunalala huko huko.
Kusema ukweli hapana. Yaani hapo unavyoona kila mtu hapa kwenye hili kundi ana nafasi yake. Kuna kaka Ndutu, kuna best friend wangu Mlewa, kuna mjomba huyo hapo ambaye saizi pia ukifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii tuna content zetu tunafanya mimi na mjomba Zito, inaitwa Mjomba ni Mama. Kama usifuatilia sana. Hata saizi asubuhi kuna clip imeruka pia ya Mjomba ni Mama, tunafanya mimi na mjomba Zito. Kwa hiyo unaweza ukaona tulivyo ni familia kabisa. Yaani sio kwamba ni wale watu ambao sijui wanaweza kukufanya sijui nini nini labda, kwa sababu huyu hawezi akaniambia mimi upumbavu, wala huyu hawezi akaniambia mimi kitu cha kijinga hata kidogo. Ila mimi hawa wana uwezo wa kunishauri, wakanikosoa na wakanirekebisha, yani pale popote napokosea, na pia wana uwezo wa kunisifia napofanya vizuri.
Nice. Kwenye namna yenu kumbe mna uwezo mkafanya kama kundi, lakini pia mkachagua labda mimi na match na huyu, kwa naweza nikaendelea kushoot content na huyu bila kushirikiana wote.
Sio kwamba tumejichagua, ila hiyo ilitokana na kwamba, yani hiyo idea ilikuja kutokana na kwamba Zito hapo nilikuwa yani mara kwanza tunaonana. Kwa kweli.
Iko hivi, sisi hatujajifunga kwamba Ndutu, yani tukikuona umeshuti sehemu nyingine tunakuua. Hapana. Ndio maana Ndutu ana segment yake, yeye anashuti na mkewe na mwanae na watu wengine nje. Kwa hata mimi pia na nyingine na shuti na dada ambaye anakuwa ni mke wangu mkali mkali mkorofi, kupigana kila sekunde hivyo. Mlewa naye kuna nyingine alikuwa anashuti na dada mwingine anaitwa Zuu, inaitwa Shemeji. Kwa hiyo kuna huu uwanja ni mpana sana. Yaani huwezi ukajifunga tu kwamba bana mimi ni askari hivyo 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 milele. Ili kupanua wigo, kuna namna fulani watu wakikuona, ah, oya, huyu jamaa kumbe na huku pia yumo. Ah, oya, na hiki kikanzu chake kumbe kinakubali. Oya, anko, mjomba ni mama, si ni hivyo. Kwa hiyo ili wengine pia nao wasogee, lazima ujue kutanua watu, kuwe na matawi. Ina maana mkiwa na karakta mbalimbali zitamsaidia. Leo naweza tukasema Ndutu yuko juu zaidi yetu sisi wote, si ndivyo? Lakini Ndutu anakushauri, anambia brother, kwa nini kuna idea fulani hapa nimeiona, hebu ishike hii, vaa. Hebu tembea nayo hii. Anakuambia hivyo kwa sababu anataka either huenda baada ya miaka miwili au mitatu wote tuwe kwenye piki fulani ambayo mtu atakuja na tangazo atamchagua, na we Esha njoo na tangazo langu piga, Ndutu na huyu pigeni hili. Kwa hiyo ule tukitanua huo wigo hata kipato kitatanuka, ya hatujajifungia.
Sawa, kipato kitatanuka, hamjajifungia. Unalipwa ambavyo unaridhika, au kwa sababu wewe karakta yako ni unacheza sehemu fulani tu, basi utalipwa according na hicho na sio kitu ambacho unatamani kiwe. Usiogope.
Kwangu mimi kama mimi, niseme kwa ile nafasi ambayo wanaifanya au kwa kile ambacho wanakipata au kama wao, hata mimi pia naifaidika nacho. Sawa. Huenda kiwe ni kidogo, lakini kwa nafasi hiyo ambayo niko nayo kwa wakati huo naridhika nacho. Kwa sababu najua hatua wanayotoa na mimi naweka mguu. Wanapoweka nasubiri, wanapotoa na mimi naweka. So bado kuna sehemu tunaenda. Yeah, hivyo.
Sawa. Ndutu, nakuja kwako. Watu wakiona mnaungana, mbona wanavifanya serious na nyinyi mmesema ni sehemu ya maisha yenu, ni riski. Serikali inasema content creators walipe kodi, walipe nini, walipe nini. Mtu kwenye akili yake anasema ina maana kwani hao wanapata sana eh? Au imekaaje? Wengine ma comedians wengine wanajisifia mimi nina hela kuliko huyo, hivyo na hivyo na hivyo. Wewe unaweza kuzungumzaje kwenye upataji wenu wa riski? Unasukuma maisha, unaendesha maisha ama tunauweka group lipi?
Sasa hivi comedy imekuwa ajira na hela tunapata. Japokuwa sio nyingi ile kama ambavyo wengine wanasema, ila hela ipo. Na sisi tupo ndani ya nchi na taifa. Ili taifa liendelee, lazima kwenye kila kitu ambacho kinahusisha transaction ya hela kuna kodi lazima ikatwe. Yaani hata hii unayoenda kununua wembe kuna kodi inakatwa. Sasa kama wembe wa shilingi 500 au 200 umekata kodi shilingi kadhaa, what if sisi ambao labda tunatoa hela Facebook kwa mwezi labda milioni. Kwa hiyo hata kwenye milioni ukikata kodi 5,000 10,000 umechangia ujenzi wa taifa. So hela sisi tunapata kwenye Facebook hivyo matangazo, na yapo matangazo kabisa, mtu akupi tangazo mpaka ulete namba yako ya nani ile ya nini ile? TIN number. Akwambia kabisa leta TIN number hivyo, na mkataba umeandikwa utakatwa asilimia ngapi kwa ajili ya kodi. Kwa hiyo tunapata kiasi, Mwenyezi Mungu tunamshukuru, kinaendesha maisha na vitu vingine vya starehe ndogo ndogo. Kwa hata kama kuna issue ya uchangiaji kodi ni sawa, mimi naona ni sawa tu.
Okay. Na kwenye hilo hilo, sijui kama unaweza ukawa wazi kusema, ila tutafurahi. Ukiachana na matangazo mnaopata Facebook, TikTok, Instagram zinawapaje hela na zinaweza zikawatengenezea hela mpaka kiasi gani ndani ya mwezi mmoja?
Facebook ndo ipo wazi na inatoa hela. Sasa Facebook inakupa hela kulingana na wewe unavyofanya kazi. Yaani ukifanya
Sasa nyewe kwa aina kazi yenu si mmesha master, mnajua tukiweka clip 3 kwa mwezi tunacheza rate hii, tukiweka clip 2 tunacheza rate hii. Nyewe kwa mwezi kwa aina kazi zenu mnazofanya mnaweza kucheza rate ya bei gani?
Haijawa specific kwa sababu pia huyu ana akaunti yake ya Facebook.
Nataka yale mapato ya jumla ambayo mnaweza kugawana.
Tunaweza tukagawana. Hatugawanagi.
Yaani Kweli ndio hiyo.
Okay.
Yaani hatugawanagi. Unaona kwa mfano labda zile clip tukipata, mimi nimeposti Facebook, huyu ameposti Facebook, huyu ameposti Facebook, labda Facebook, Insta tumecollaborate, TikTok wapi hivyo. Kwa ile inavyokuja, mimi ninachouliza tu, oya, inatoka? Ndio poa, haina noma. Oya inatoka, bado hajanifungulia. Tupambane mpaka ifunguliwe. Na hata ambao hawajafunguliwa pia tunashawishi hivyo. Kwa sababu tukifocus kwenye ile ya kupata tugawane, hakuna siku tutapambana tuwe matajiri.
Okay, so inatoka. Atakwambia yeye inatoka 500,000 ni ya kwake au?
Ni yake. Labda sasa sisi tunavyoishi, kuna wakati Zito akiwa na 500,000, kuna wakati mimi nakuwa na laki. Tunaishi, oya, da mwanangu nimekwama hapa, shilingi ngapi? 50,000. Poa, hiyo hapo 60 pap. Na yeye kuna siku, oya mwanangu nimekwama, au tunakutana, kuna wakati wewe hatuelewi, mimi sina nauli ya kurudia nyumbani. Poa, hivyo tunasapotiana.
Sasa kwenye production mnafanya vipi? Mfano mimi nikitoka najua kwenye production yangu nitatakiwa usafiri, mafuta, bando kwa ajili ya hiki, mtandao kwa ajili ya vile, na vyote natakiwa nivilipie. Baada ya hapo kama ni hela kugawana, basi kameramani apate na mimi nipate. Nyinyi mnafanyaje?
Sasa sisi mara nyingi inakuwa hivi, mfano kama idea amekuja nayo Zito bana, na clip inabidi tukashutie Kariakoo. Sawa, sisi tupo tayari, clip si yako. Kwa hiyo wewe uta request, tutaenda tutashoot. Lakini sasa kama issue imkuja labda ni tangazo, labda kuna tangazo tunaenda kufanya sehemu fulani. Tukishaitana, tukishaambiana tangazo, hapo kuna nauli. Yaani hatulipani, hatuna uwezo wa kulipana. Kwa sababu tukisema tulipane inabidi yule mtu mwenye tangazo, mimi kama nafanya tangazo kwa milioni 1, anilipe mimi milioni, Zito kama anafanya kwa milioni milioni, huyu milioni, huyu milioni. Lakini kama amenitafuta mimi kama mimi nitamchaji kwa ile bei yangu. Alafu mimi nikiona tangazo linawahitaji hawa, naambia bwana nimepata tangazo, naombeni support yenu.
Lakini mtapata chochote.
Hatuaidianagi hivyo.
Kwa hiyo unawafanyisha tangazo bure au?
Sio, yani issue ni moja.
Naomba niingie kidogo hapo. Issue sio kufanyishwa tangazo bure. Issue combination yetu inasema hivi. Wewe ukipata tangazo lako, ukiona linanihitaji mimi, niambie, nitakuja kukusapoti. Hamna malalamiko kwenye hilo. Yule naye hivyo hivyo, Ndutu naye hivyo hivyo alikadhalika. Maana yake ni nini? Maana yake sio mbaya kabisa, japo watu wengi wataitafsiri kwa ubaya, lakini sio mbaya. Maana yake nahitaji wewe upambane. Si unanielewa? Ili tufikie mafanikio, kuna kama mimi wakati napita nilikanyaga moto, lazima na wewe ukanyage ili uvuke. Yaani sio mimi nikanyage moto kwa niaba yako wewe, wewe uje ukanyage barafu, hapana. Kanyaga moto ili uje huku nilipo. Sasa tukishafanya hivyo, juhudi zako zitakuwa kubwa. Si unanielewa? Sio kwamba labda lengo ni baya, na ndio maana unaona mshikamano haujawahi kuvunjika, kwamba tunafanya, tuna upendo, tunaishi vizuri, lakini tulikubaliana vitu ambavyo ni vya msingi na vya ukweli. Unajua Watanzania wengi wanapenda sana kubebwa beba bila sababu za msingi. Yaani ile ndio maana unaweza ukamchukua mtoto wa dada yako kijijini, ngoja nimweke hapa dukani, akikaa wiki mbili anaanza kuiba. Kwa sababu gani? Humnyooshi, yani hajakaa katika misingi ya kunyooshwa. Bana na kulipa mshahara utakula kwa kujitegemea. Ni mtoto wa dada yako, utakula kwa kujitegemea, utapanga chumba. Ili aiheshimu hii kazi, anaona nikiikosa hii nimeumia. Kwa hiyo ili aiheshimu hii kazi, lazima kuna vitu ajitengenezee yeye mwenyewe. Lakini ile ya kubebana ndio hiyo unakuta baada ya mwezi duka limefanyaje? Limekufa. Kwa hiyo hata hii hapa tumeiweka kwa sababu gani? Kwa sababu huyu tukisema tunaanza kulipana, huenda bei aliyochukulia kwenye tangazo ni milioni 1. Mimi nataka 500,000. Yule anataka 500,000. Huyo 500,000 ni milioni 1 na 500,000. Yaani yeye inabidi atafute 500,000 nyingine aiongezee hapa ili atulipe sisi sote. Lakini tunavyoenda kupiga kampani, ina maana hata mimi kesho atatokea mtu au nitapambana nitafute matangazo mimi sasa. Bana oya vipi unaonaje nikija nikapiga? Ah, okay, ngoja tufanye hivi na hivi. Utakuja na Ndutu? Yaani mimi najibu moja kwa moja ndio, kwa sababu tayari iko ndani ya makubaliano yangu mimi na huyu. Kwa hiyo tutakuja pale tutapiga. Ila ikitokea kwamba bana namtaka Ndutu, okay. Mimi ya kwangu ni kiasi fulani, Ndutu naye atakuja utaongea naye bei yake. Kwa hiyo sio tatizo. Yaani kwa namna mpaka sasa hivi tulipo sio tatizo, ila ni kujengana. Yeah.
Sasa bado na maswali kwa sababu mnapataje, yani mnaishi vipi sasa kama hivyo? Kwa sababu hii inaonekana sio system rasmi kwamba mnachokifanya huenda kikatoa 200,000, lakini wewe kibinadamu una matatizo yako nyumbani, ukaipeleka ile 200,000 kwenye matatizo ikabaki labda 30,000.
Sasa 30,000 ndio utampa mwenzako kama kumhurumia ama vipi? Inaonekana bado kama mnafanya kazi kwa kuoneana huruma, sio kwa kupeana stahiki au mtu anachostahili.
Sasa labda kwa kifupi, sisi tufanye kazi, yani hatuja, kwanza kilichotukutanisha sio kufanya kazi ili tupate hela. Yani hiyo nafikiri ndio inaweza kuwa pointi kubwa ya msingi. Sisi hatujakutana ili tufanye kazi tupate hela. Sisi tumekutana kufanya kazi ili tukue. Kwa hata hizi hela tunazozipata sasa hivi zipo nje ya target yetu.
Mnagawana vipi? Hela zimekuja, target yenu ilikuwa ni kukua, mmekuwa, hela zimeanza kuja.
Ikija
Mnagawana vipi kusitokee dhuluma, isitokee kesho kesho kutwa yule akaenda kaongea akasema mimi nimefanya kazi pale sija kufaidika na ninasikia hela zinaingia.
Dhuluma hakuna kwa sababu gani? Yaani kwa nini hakuna dhuluma? Klipu tutakayoishuti hapa, si ndio? Tumeishuti hapa sasa hivi. Huyu ataiposti, mimi nitaichukua nitaiposti kwangu. Huyu atachukua ataposti kwake, huyu atachukua ataposti kwake. Kwa hiyo tunachogawana ni klipu, sio pesa. Yaani ile klipu ndo haki yetu sisi wote. Si unanielewa? Si tumeshuti, ndio maana akakwambia tunapambana ili tufanyeje? Tukue na kila mtu aanze kuingiza.
Sasa okay, sawa. Sawa. Mkimpa clip huyu mwenye followers watano, wewe una followers 100,000. Uone kama kwake yeye ni hasara ile clip.
Yani kumbe hapa kitu,
Alafu kingine, wewe ukienda ukiupload ile clip kwenye followers wako 100,000. Followers wako 100,000 wakishaiona, do you think wataenda kutamani kwenda kuiona kwa watu wake watano?
ngoja sasa hapa kumbe kuna kitu ulikuwa hujaelewa. Ipo hivi. Sisi tulivyo hapa, kunywa maji ya afya.
Minywe na maji kabisa.
Ehe. Maji mazuri kabisa.
Yapo mengine, kuna mtu anataka maji? Tunaomba maji, wape maji kama kuna mtu asikie. Wanye.
Ya afya. Ehe. Sasa kitu ambacho hujaelewa ni hivi. Sisi hapa tumekutana, ndio maana wakati wote tunaongea hatujazungumzia YouTube. Sisi tunatengeneza content za Instagram, Facebook na wapi, TikTok hivyo. Na sisi yani ni hivi, mmiliki halali wa content ni yule ambaye anakuja na idea.
Okay.
Ehe. Zito akija na idea zake tano kwamba bwana mimi leo na idea hizi hapa tano. Ina maana kila atakayeshiriki kwenye ile idea atapata nafasi ya kuwa collaborated Instagram kwa kupitia yeye, na kama ataitaka ile clip utapewa, utaiposti na wewe wapi? Facebook. Kwa hiyo utakavyoposti Facebook itakachokupa hela ni hicho, na wewe huku Instagram umeshakuwa collaborated. Kwa wote tunafanya hivyo. Kwa hiyo hakuna kwamba eti kuna clip tutatengeneza idea pamoja, itakapoleta hela tutagawana. Hela inapokuja, nilinapokuja tangazo, labda mtu akasema hivi, bwana nataka tangazo la wewe Mlewa, Zito na mtu fulani. Aliye kama ametafuta huko hata tutafuta au kuna kazi inahitaji 1 2 3, unataka kiasi gani? Huyu atasema labda oya mimi hapo chini ya 500 sifanyi. Huyu atasema oya mimi chini ya 700 sifanyi, mimi chini ya milioni. Inajumlishwa kwa pamoja bana, bei yetu sisi ya pamoja ni hii hapa. Kwa itakapokuja ile Zito yako hii, wewe yako hii, wewe yake hii, wewe yako hii, haya inachukuliwa asilimia huku, asilimia huku, asilimia huku, asilimia huku, mpe kameramani. Umeona? Lakini kwenye hizi clip speed yako na tuliweka hivyo kwa sababu gani? Ina maana wewe kama unataka hela nyingi Facebook, njoo na idea nyingi kali.
Kwa hiyo hata kama ukiupload wewe, mmeupload nyinyi kwenu ikaleta hela, kwake haijaleta hela.
Italeta kwa sababu yeye ndo kwake ni original. Yaani unaona kwa mfano kama wewe material uliyopata hapa. Umeona? Si anaenda kwa Millard
Kwa kifupi Facebook inaweza kukupa hela ukiweka tu clip ikipata namba zinaweza.
inakupa.
Ndugu yangu vipi? Umeridhika na huo mfumo?
Mfumo umekaa fresh.
Kwa Joti pia mnafanya hivyo?
Kwa Joti hapana. Yeye anapost yeye kama yeye kwenye YouTube.
Ila kimaslahi kuna namna mnatambuana.
Kwenye maslahi kuna.
Natamani kusikie kaka, unasemaje huu mfumo?
Huu mfumo uko sawa kabisa yani. Kwa sababu unakufanya uwe na morali wa kufanya kitu, unakupa changamoto, unakuongezea upeo wa akili, kukaa kufikiria, kufanya idea nyingi kwa sababu ndo maslahi yako. Au kifupi tuseme ndo malipo yako. Kama ulivyosema kama mkubwa na nukuu neno lake. Yaani unapokuwa na idea nyingi kali, maarifa mengi, ndio kinachokufanya uongezeke na vitu vingine vizidi kutokea. Yeah, hivyo nimeridhika nao in short. Yeah.
Unajiona wapi? Ukiachana mbali na kupewa nafasi kwa ndugu zako hawa, wewe unajiona wapi kwenye tasnia ya comedy?
Najiona mbali sana. Sana sana. Nafikiri nakoelekea ni pazuri ukilinganisha na nakotoka, na nafikiri watajivunia mimi huko mbele.
Inshallah, Mungu akujalie. Ndutu, tunaona sasa hivi serikali imetazamia soko lenu.
Na
Na mara mwisho tulisikia hata waziri wa habari tamaduni ambaye ndo waziri wenu wa sanaa alidai ataomba serikali iweke fedha content creators wakopeshwe ili waache kushuti na simu ama ili wanunue vifaa na kujiboresha. Unazungumziaje na nyinyi kwenu mlikuwa mnahisi mkiwezeshwa vipi mnaweza mkafikia malengo yenu?
Ni vizuri sana sana, na hivyo nafikiri ndo namna pekee ambayo ilikuwa imebaki kwa ajili ya kutuwezesha, kwa sababu kuna watu wengi unakuta na idea ila hana vifaa. Umeona? Mwingine ana vifaa lakini kuna vihela vidogo vidogo vya nauli kukusanya watu kama hivyo umesema, labda inatakiwa watu mkashuti kitu fulani, transport ya kuwapeleka, kuwarudisha, kuwalipa watu. Na kuna mtu mwingine, kuna wadada wengine wapo ambao ukimpigia simu ana idea yangu akwambia mimi sina nauli ya kuja kurudi na itabidi nile. Kwa hiyo inabidi kama tutapata nafasi hiyo ya kupata hiyo mikopo kutoka serikalini, itatupigisha hatua kubwa. Sisi wenyewe hapa kuna majambo mengi tutaka tuyafanye, lakini sasa tunakosa hela, na mikopo mingine ukifuatilia benki au sehemu zingine unakuta riba yake ni kubwa. Wengine wanahitaji labda muwe na vitu ambavyo asset zinazoshikika. Sasa hizi mimi ukiniuliza na kiwanja hata kama ninacho ni vile vya milioni wapi? Yaani ni mpakani wa Morogoro na Pwani, umeona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini kama serikali itafanikisha hivyo na ikihakikisha baadhi ya tunapata, itapigisha hatua. Nafikiri sasa kuanzia mwaka huu au mwakani mtaanza kuona filamu nzuri za comedian, mtaanza kuona comedian anamiliki media house, mtaanza kuona vitu vikubwa vikubwa, kwa sababu hela ya kuinvest ipo. Sisi tunapata hela, lakini ni hizi hela, umeshika milioni imeingia simu, mdogo wako kameza shoka. Umeshika milioni kodi, umeshika nini, ila kupata ile tuseme milioni 10 ya pamoja, wapo ambao labda wana uwezo wa kuipata, lakini ni wachache.
Comedy imekupa nini ukiachana na kufahamika?
Comedy imenipa uwezo kwanza wa kuishi Dar es Salaam. Sio kitu kidogo kuishi Dar na una familia nini mnakula hivyo, lakini pia imenipa marafiki. Pia comedy imenipa, ya imenisaidia kiufupi, naendesha maisha yangu, lakini pia imenifanya nimeelewa vizuri maisha ni nini.
Nice. Na wewe ukiachana mbalo kufahamika, kulisha familia au kuendesha familia yako, kitu gani kingine ambacho umekiona kwenye comedy na kinakujivunia kila ukisikia bana leo kazini unaamka haraka kukimbia?
Kwanza ni kitu ninachokipenda. Kwa hiyo unajua katika maisha unapofanya kitu unachokipenda unakuwa na amani na furaha. Kwa hiyo tukija kwingine tutarudi humo humo tu. Yaani tukija kwingine kwa sababu sina kazi nyingine ambayo mimi naifanya zaidi ya comedy, nikilala ninaamka nawaza tu content. Kwa hiyo tunarudi mle mle kwenye mustakabali wa kipato, ya kuendesha familia, kuheshimika. Sasa hivi tunaheshimika kwa sababu mtu akipiga kelele la chumvi umetoa buku udai chenchi. Kwa hiyo kidogo inatusaidia yes.
Nice. Wewe kwako imekupa nini kingine?
Nisemee comedy mimi ndo maisha yangu. Comedy ndo inaniingizia kipato. Comedy yani watu wengi sasa hivi wananifahamu. Ne hivyo.
Dada?
Hapa ni umo umo, lakini sasa niseme kweli mi comedy kwanza kabisa ni kitu ambacho nakipenda. Kile kitendo cha kuifanya na kuishi yale maisha, yani naona kama ninaishi sasa uhalisia ambao nilikuwa natamani kuishi muda mrefu. Kwa hiyo comedy kwangu mimi ni maisha yangu ya kila siku, afu ndo kazi yangu. Yaani ndo kazi yangu inayonifanya ni enjoy, yani nikifanya hivi ndo na enjoy. Ninapokuja location na enjoy. Yaani nikisikia leo tumegairisha, napata tabu sana yani. Na nawaza hata siku yangu inaishaje. Kwa hiyo haya ndo maisha yangu. Kingine imenipa familia kama hivi unaona, imenikutanisha na watu mbalimbali kama hivyo, nimeingia kwenye baadhi ya tuzo. Yaani imenipa vitu vingi, namshukuru Mungu.
Nice. Instagram unatumia jina gani?
Esha Nchimbi.
Hivi Nchimbi umeitaja mara nyingi, ni hii ambayo tunaijua au
Ni hiyo hiyo unayoijua wewe.
Kumbe ukoo mheshimiwa anakuona kwenye TV naye.
Sasa ananijua.
Anakujua.
Ananijua bwana. Yeah.
Ila anakuona unapambania kombe.
Yeah, yaani anasema mtegemea cha ndugu hufa maskini. Kwa hiyo haiwezi ukasema tu ngoja tu nikae kwa sababu ndugu wa kina Nchimbi of course wako wengi, wako kwenye sehemu mbalimbali, lakini siwezi nikakaa eti nikasema mbona kule kuna mtu nikae sijui nini. Hapana. Mimi nimesoma of course, nimesoma chuo Tumaini, nisomea sheria, lakini nikaona mimi kwenye sheria sijioni, yani sijioni. Nimejaribu kwenda kwenda mpaka naona sijioni huko. Naona mi comedy tu ndo kitu ambacho naona nimezaliwa kufanya.
Kuelewa familia, maana wenzako wana maana isha maana kazi za maana wanapewa connection, wewe umekata hauna, badala ya shule uende ukafanye kazi, wewe umehamia kwenye mambo ya comedy.
Yaani mwanzoni ilikuwa ngumu, lakini kitu ambacho kimenisaidia mpaka wamenielewa ni msimamo. Msimamo wangu ndo umesaidia sasa hivi hata mama yangu saizi anamwambia hata mtoto wangu huko mamako comedian anaigiza hivyo nini. Kwa ya na watoto wawili.
Una mtoto eh? Wa kike na wa kiume?
Ya kiume na wa kike.
Wa kiume wa kwanza.
Kwa hiyo hivyo of course yani nafurahia sasa hivi, yani ndo wameanza kunielewa na wameanza kunielewa baada ya kuona niko na hawa watu, wakaona kumbe yuko serious. Kumbe kweli alikuwa anamaanisha anachokifanya. Kwa hiyo kuwa na msimamo ya kitu unachokifanya. Hiki naweza nikawashauri hata na watu wengine pia ambao wanaanza sanaa leo, wawe tu na msimamo. Tumetoka mbali. Ukiangalia mimi na huyu mshikaji tulikotoka, mnatembea kwa miguu, mnaenda kwenye kikundi cha sanaa, mnashuti vitu, mnakuja kuambiwa flash sijui imeharibika, sijui imefanyaje, haitoki hivyo. Kwa hiyo lakini hatukukata tamaa, tukaendelea kupambana, tukiamini kile ambacho tunakiamini, tunakiendea. Mungu si Athumani wala Mwajuma. Si unaona tu kwa hapa. Leo niko AyoTV. Yes.
Mwanangu vipi? Na wewe unajionaje? Vipi unajiona unakuwa?
Yeah, kuna hatua ambayo nimeifikia, nashukuru Mungu. Ukizingatia kwenye swala la comedy bana, ni kitu ambacho mimi nakipenda alafu nakiishi. Nakumbuka kuna siku, sema sikumwambia kama mkubwa. Kuna siku bro alinishtua, mimi nakaa Kinondoni. Bana dogo niko Sinza bana, kuna kipengele hebu nakuomba uje mara moja, unaona eh? Kaenda paka Sinza pale tukafanya fanya vipengele ambapo waliniitia pale tukamaliza. Sasa kuzingatia bro alikuwa yuko busy sana yani. Swala la kumfuata bana bro mimi sina nauli, nikaona kipengele, unaona eh? Ikabidi nyoshe goti kutoka Sinza mpaka Kinondoni. Unaona? Hapo sasa kiroho safi yani unajua ile si kwamba ananungunika bana mbona ile, unajua. Si kwamba ningeweza kumfuata bro kama ngamba dogo mimi sina nauli, asingeweza kuninyima. Unaona? Yeye ni ilikuwa hali ya ubizi, lakini sasa kufikiria nimsubiri mpaka bro amalize hapa na bana masingia nauli hapa, uongo. Nikatembea kutoka Sinza mpaka Kinondoni kiroho safi yani unajua. So ni kitu ambacho nakipenda. Yeah.
Instagram unatumia jina gani?
Source Rich. Rich. Yeah.
Okay.
Ni hivyo tu, sina mengi ya kuzungumza.
Yani umeamua sasa kuni
Kama anakudai.
yani kama kumbe bro ushanitembeza kwa miguu.
Naomba ile jero yangu.
Na safari za kutembea kwa miguu hata mimi mwenyewe ishawahi kunitokea hiyo. Mimi maki hapa ndo kwa babu yangu hapa ambayo kanilea, nilikuwa natoka hapa blaza kwa miguu hadi wapi? Uwanja wa ndege kule. Kikundi cha saa 8 nenda kufuata. Nafanya na hapo unatengwa. Bwana huyu hajui. Pitisha hivi. Huyu bwana nani, lakini watu hao hao sasa hivi ndo wananitafuta. Bwana Mlewa hamna nafasi hapo. Hata brother Duto namwambiaga. Bwana hamna nafasi hapo. Hamna si nini nini. Ningewataja sasa si unajua tena.
Kwa kifupi, maisha yanaweza kukupa tafsiri ya pale unapokataliwa, huenda sio sehemu yako sahihi. Kuna mahali utakuwepo na wale ambao walikukataa watakuja, watakuhitaji zaidi. Ndutu, unatamani kuambia nini watu ambao wanafuatilia comedy zenu, wafahamu nini, wasapoti nini, ili kuhakikisha kwamba licha nyinyi kuwafanya wao wafurahi na nyinyi wenyewe wafanye nyinyi mfurahi?
Cha kwanza kabisa sisi tungependa mfahamu kwamba kwetu sisi comedy sio kazi. Comedy sisi sio sehemu ya kujipatia tu ajira. Comedy sisi kwetu ni maisha yetu. Yaani sisi comedy kwetu ni kama wito, Mungu alituleta duniani kwa ajili ya kufanya hichi kitu tunachokifanya. Kwa hiyo tunapenda sana kuona mnavyotupongeza pale ambapo tunafanya vitu mnavyovipenda, lakini pia kwa namna moja au nyingine hatupendezwi au tusingependa kuona siku mkiona tunafanya kitu ambacho hakikupendezi, matusi akawa chaguo la kwanza kwenye comment, zaidi ya kuwa unatoa ushauri. Kuna watu tunapokeaga DM zao za ushauri kabisa, mtu anakuambia da, hiyo kuna kitu umefanya hiyo hakipo sawa, naonaje ungefanya 1 2 3. Kuna mtu mwingine, kuna idea nyingi wanatuletea tu DM. Ah, wewe mwanangu nimepita sehemu hivyo mwezi mkaichapa na Mlewa. So ni kitu kizuri, tunapenda hivyo. Mashabiki tunawapenda sana sana sana. Watu mnao comment, mnao view bila kucomment, mnao like, mnao share kazi zetu, ni kitu kikubwa sana. Tunawapenda sana, tunashukuru. We appreciate you so much. Bila nyie sisi tusingekuwepo kabisa. So tunawapenda. Mwaka 2026 sisi tumejiandaa kuwapa vitu bora sana. Tunachohitaji ni support yenu ya kuview tu na kucomment na kulike. Bas, tunawapenda sana ise.
Sawa. Mkubwa wa kazi unamalizaje?
Mimi cha kwanza nilikuwa nasubiri uniulize na mimi natumia jina gani. Instagram napatikana kama Official Zito. Facebook pia waje.
Kwa hiyo natumia Zito OG. Kitu kikubwa ni upendo. Unajua tukitanguliza kwanza upendo, hata makosa tutayaona ni kitu cha kawaida. Shida kubwa ya Watanzania ni kwamba anafanya deni, yani kwamba akiview clip yako isipomfurahisha hilo ni deni. Utakula matusi mengi, yani kama ametumia hela yake afu alichopata hakikustahili. Lakini duniani kwa wenzetu kuna mifumo kwamba hata kama umefanya kitu kibaya, kwa sababu ni mtu, ni supporter wako, atakusapoti tu na atafurahia. Ni kibaya ila baadaye ndo atakushauri kwa hapa ungefanya hivi au inayokuja fanya hivi. Kwa hiyo tutangulize kwanza upendo. Upendo ndo unajenga vitu vingi sana. Tuki mashabiki zetu na sisi tukawapenda, tukawa kitu sababu kuna mtu anaingia na oya mwanangu anakudm. Ah, umetumia sana bando langu nitie 10,000, alafu nikiangalia sina hata buku. Alafu anasahau kwamba na mimi vile na upload kwa kutumia pesa. Yaani mimi ninavyopandisha napandisha kwa kutumia pesa. Sasa unabaki unaomba, ah, na mimi ujue nimeposti kwa kutumia hela. Kwa hiyo sasa mimi si shabiki yako, unaona sawa. Sawa, ngoja kuna 2000 hapa. Yaani unataka ule inabidi oya buku umeliona. Oya mwanangu, kuanzia leo kila clip yako na view.
Instagram Ndutu inaishiaje?
Na?
Instagram yako.
Ni Ndutu hivyo hivyo, NDWT_M1 aka Bishola Sinza. Yo Ndutu.
Kwani ulijiita Bishola Sinza?
Watu ndo wameniita hivyo baada ya kufanya content zile za Bishola Sinza. Kwa hiyo nikashangaa, ah, wewe Bishola Sinza, Bishola Sinza.
Yaani unapenda mishangazi?
Huyu watoto wa Kinondoni. Kwa hiyo kwenye hivyo mimi hapana.
Unapenda kulelewa?
Mimi ni mtu ambaye sisi, mimi mtu wa Kigoma, watu wa kazi kazi, mimi napenda kulea.
Na Instagram unatumiaje?
Natumia hii Mlewa Official. Mlewa Official.
Sawa. Bana, mimi na imani tumewasikia ndugu zetu vizuri. Wameelezea kile ambacho wanakifanya kwenye engo ambayo huenda wewe uioni, unaona uchekeshaji tu. Lakini wamekwambia uchekeshaji kwao si kazi bali ni sehemu ya maisha yao. Yaani wanavyoamka asubuhi, kama unavyosema unafanya kitu fulani, wao ndo sehemu ya hichi ambacho wamekuwa kikifanya kwenye maisha yao. Kinawapa riski na saa nyingine hata hawajali kama akileti hela, wao wanakifanya kama sehemu ya maisha yao. Wasapoti kwa jitihada zote, kama pia unafurahia kile ambacho unakiona. Ukiwasapoti ni pale ambapo utatazama video zao, utaweza kulike, utacomment na utaishare kwa mwingine aweze kuitazama. Vile unakuwa umesogeza movement zao mbele na kuwafanya wazidi kupata kile ambacho wanakitarajia, hata kama kinakuwepo au hakipo. Hii ni AyoTV na Millard Ayo iko mtaani, huku ni site. Tumekuja kuwachungulia wana jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kazi zao. Cheers.